Tumefika nyumbani kwa mwanafunzi Husna. Husna ni mwanafunzi wa shule ya msingi Twende Pamoja. Taarifa ambazo ninazo, alianza darasa la kwanza mpaka anafika darasa la nne akiwa na hali hii ya ulemavu aliyokuwa nayo, ambapo mzazi wake alikuwa anambeba kutoka nyumbani kumfikisha shuleni. Lakini kwa bahati mbaya mwaka huu katika darasa la tano na umri kuwa mkubwa, mzazi akawa ameshindwa kumpeleka shuleni. Taarifa kwa kweli nimshukuru afisa mtendaji wa kata ya Tulindane, akaja naye ofisini akamwambia kuna mwanafunzi huyu anashindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya kukosa wheelchair. Basi nikamwahidi kwamba tutalifanyia kazi kadri ambavyo inavyowezekana. Kiukweli niwashukuru sana walimu wakuu, maafisa elimu kata na walimu wote, na pamoja pia na watumishi wa halmashauri ya mji Newala kwa kuwashirikisha, na kila aliyeguswa alitoa 5,000, alitoa 2,000, alitoa 10,000, chochote mpaka tukapata hichi kiti. Kwa hivyo tutafuata utaratibu, tutamwombea akariri darasa ili aweze kulisoma darasa lake la tano. La tano hajalisoma kabisa. Kwa hiyo mwakani Mungu akipenda atarudi darasa la tano. Kuanzia wiki ijayo aende shule. Yaani hichi kipindi sasa hivi asibaki nyumbani. Lengo la kufanya haraka haraka mchango huu, na watu walikuwa baada ya kumwambia kwamba mtoto ameshindwa kwenda shule kwa sababu hana wheelchair. Ni matumaini ya watu akipata tu aende shuleni. Kwa hiyo pamoja ya kwamba atarudia darasa, lakini itabidi aendelee aende shule.
Nashukuru nani kupata baskeli ya mtoto wangu. Nilikuwa natabika naye, nambeba kila siku, nampeleka shuleni mgongoni. Toka mwaka huu hajaenda shuleni, nilishindwa kumbeba mgongoni, nikakaa naye tu nyumbani. Nashukuru mtoto wangu ataenda shuleni, nitapumzika kumbeba.
Naitwa Husna Mohamed Ndihako, nasoma shule ya msingi Twende Pamoja, nasoma darasa la tano. Napokea kwa moyo mzuri, asanteni kwa kunisaidia. Nilitakiwa nisome darasa la tano, lakini sikuwa naweza kutembea, nilikuwa nabebwa na mama. Nataka nisome hadi nifikie kuwa rais.